Bwana, siwezi bila wewe Bwana, oh. Siwezi bila wewe Bwana, oh. Siwezi kwenda mbele Bwana, yeah. Siwezi. Niongoze, niongoze, yeah. E Bwana, popote
Wacha tuingie katika neno la Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa Bwana wetu ni mwema, ni mwaminifu ambaye ametubariki na tukawa vile tulivyo asubuhi ya leo. Kwa kuwa huyu Mungu ndiye ametuwezesha na ametutendea mengi na ametufanyia makuu, na ndiyo sababu nachukua nafasi hii ili tuweze kusemezana moja mbili kuhusu neno lake asubuhi ya leo, kwa sababu neno lake Mungu ndiyo neno ambalo linatujenga kimaisha. Neno lake Mungu ndiyo neno ambalo linatubariki sisi watu wa Mungu asubuhi ya leo, na ninajua wote ambayo wanatutazama wataweza kubarikiwa siku ya leo, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Basi asubuhi ya leo tutaanza kuangalia neno la Bwana kutoka katika kitabu ya Timotheo wa pili kuanzia Timotheo ya pili 4 kuanzia 1 mpaka 5. Timotheo ya pili 4 kuanzia 1 mpaka 5. Alafu tuende kwa Tito 3:3 mpaka 6 na mstari wa 7. Na Mungu atatubariki sana, na tuangalie mstari moja tu. Kwa hiyo Timotheo ya pili 3 naye 3, hapo tuone mstari wa 16 unatuambia nini asubuhi ya leo. Praise the name of Jesus. Baba apewe sifa. Haleluya. Tuliongea siku ile ingine nikakueleza ya kwamba Mkristo wa ukweli ni yule ambaye anaingia kanisani na Biblia pamoja na kalamu na notebook ili aweze kuandika yale ambaye yamesomwa ama kitabu kile ambayo kimesomwa siku ya leo, ndio ukifika kule nyumbani uwe na nafasi nzuri hata ya kurudia na kuweza kusoma neno la Bwana la siku hiyo. Kwa hivyo wacha nisome katika Timotheo hii ya pili 4 kuanzia 1. Na kuagisha mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuya wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikio yaliyo kweli, Na kusigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Praise the name of Jesus. Hii ni kuonyesha ya kwamba kuna siku ambayo ilifikia huyu ndugu yetu Paulo ambaye alikuwa ndio baba ya wale wengine waliokuwa wandogo kumliko, kina Timotheo, kina Titus na wale wengine ambaye alikuwa akifanya kazi na wao. Paulo aliweza kuongea neno hii, na Biblia inasema ya kwamba wakati Paulo aliongea haya mambo ni kama Mungu alimfunulia mambo yatakayekuwa hata siku ya leo. Na ndiyo Paulo anasema ya kwamba ewe Timotheo, mimi ninakuagiza na kuomba lihubiri neno la Mungu wakati ambayo unakufaa na wakati hata ufaayo, kwa kuwa wewe usiende kuregarega kwa mambo ya neno hili. Timiliza kazi yako ya mhubiri, fanya kazi, eleza watu vile watafanya katika ufalme wa Mungu na usimame vyema na usiondoke mahali pale. Na huyu ndugu yetu Paulo akamwagiza huyu Timotheo ya kwamba kemea mabaya. Ukiona mabaya kwa kanisa usiogope kukemea, kemea na uonyeshe mtu yale mabaya ametenda. Praise the name of Jesus. Yale mabaya mtu ametenda, Paulo akamwandikia Timotheo akamwambia, kijana wangu Timotheo, kemea maneno hayo. Na hii ndio sababu siku ya leo mimi nikiwa mhubiri, kwa sababu Paulo amemwagiza Timotheo ya kwamba hubiri neno la Bwana na ufanye kazi yako ya huduma. Akasema kwa sababu wakati utakuja watu watakataa mambo ya ukweli, watu watakataa yale ambayo wanafundishwa ya ukweli, wajitafutie walimu wao vikundi vikundi wa kuwafundisha kulingana na vile wako, vile matendo yao yako, ndivyo watakavyojitafutia walimu wao wa kuwafundisha. Hii ni kuonyesha ya kwamba Biblia inasema ya kwamba siku hiyo ikifika watu watageusha masikio yao, hawataki kusikiza yale ya ukweli, bali watafurahia mambo yale yanawafurahisha. Na ndio unaona kanisa ya leo, kanisa siku za leo tunafaa tugeuke, kwa sababu ugonjwa wa korona ulipoingia kuna watu wengi sana wamepotea, wanajiingiza kwa miaka 13, wengine wako kwa miaka 57. Hao wengine hawajafika miaka hiyo, ni wale walikuwa wavivu kwa neno la Bwana, na ndio wamejifisa sasa. Wanasema Uhuru alifunga kanisa, lakini Uhuru alifungua kanisa. Hakuna hata siku moja umezuiliwa kwenda kanisani, lakini wewe mwenyewe kwa sababu mambo yale yanahubiriwa hutaki kuyasikia. Usifanye usherati. Siku ya leo tutahubiri hiyo. Usherati ni dhambi. Usiibe. Uizi ni dhambi. Usilewe. Kulewa ni dhambi. Usichukue kitu cha mwenyewe. Usikane watu mali yao. Penda ndugu yako na dada yako. Ile amri 10 zote zitimishe. Sasa hii maneno yamekuwa mazito kwa mwanadamu wa leo. Watu kanisani siku ya leo wanafurahia tu kusikia vile utabarikiwa, vile utanunua ngari, vile utajenga nyumba ya ngorofa, vile utaenda na ndege ng'ambo. Hiyo ndio mambo watu wako tayari kusikiza. Lakini wakiambiwa geukieni Bwana, waacheni uvutaji wa bangi, waacheni ukahaba, waacheni kutembea bure bila kufanya kazi, hawataki kusikia maneno hayo. Ndio Paulo akamwambia Timotheo, Timothy, usiogope, sema haya maneno. Na siku ya leo ndio Biblia inasema ya kwamba mchungaji, sema maneno haya kwa watu wa Mungu. Wale ambayo watabarikiwa, wale ambayo watafuata Mungu ni wale ambayo wataacha hayo hii uchafu ya dunia, wataachana na mambo ya dunia yote, yale ambayo hayatukuzi Bwana, yale ambayo hayainui jina la Bwana, waachane nayo, waangalie maneno yale ambaye yatawaokoa, yale ambaye yataendelea kuwalinda. Hebu tuangalie katika hiyo Tito 3 kuanzia 3 mpaka 6. Tito hiyo ni Titus 3 kuanzia 3 Mpaka 6 na 7 hapo. Nasoma. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na ushunda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu, upendo wake kwa mwanadamu uliofunuliwa, alituokoa sisi kwa sababu ya matendo, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. 7. Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Praise the name of Jesus. Paulo amemwambia Titus ya kwamba hata sisi tulikuwa wabaya, lakini kwa neema, kwa upendo wa Mungu, Mungu akatupatia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, na akatupatia mwalimu wa kutufundisha ili tuweze kuepukana na maneno machafu. Paulo akasema tulikuwa wachafu, tulikuwa tukitenda mambo mengi, tulikuwa tumefungwa kwa tamaa za ulimwengu. Ni kweli, hakuna mtu ambaye anaweza kusema yeye hakuwa amefungwa na jambo fulani, lakini Mungu wake ambaye ni Mungu wetu, ambaye ametuokoa, amekuokoa, akakutoa kwa ile shinda, akakufungua kwa ile minyororo. Wengine walikuwa wamefungwa kwa kilabu. Kama hujakunywa pombe hauoni, kama hujavuta sigara asubuhi hauoni, kama hujaenda kutoa lo kile wanatoa hauoni. Kwa sababu gani? Shaitani amekufunga, amekuweka nyororo kwa mguu. Hii ndio Paulo anasema tulikuwa wabaya, lakini kwa neema yake Mungu tukafunguliwa. Haleluya! Kwa neema yake Mungu tukafunguliwa. Tulikuwa wabaya. Paulo mwenyewe alikuwa mbaya, alikuwa akiua watu wa Mungu. Na alipokutana na Yesu, Paulo alipokutana na mwanaume ya wanaume, aliweza kumbadilisha na hata jina likabadilika, akatoka Saulo akawa Paulo. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo Paulo anamwambia Titus, tulikuwa wabaya, ni kweli. Wengi walikuwa makahaba, Mungu akawabadilisha. Wengi walikuwa wavutaji wa bangi, Mungu akawabadilisha. Wengi walikuwa wauaji, Mungu akawabadilisha. Wengi walikuwa walevi, Mungu akawabadilisha. Hakuna aliyezaliwa akiwa mtakatifu. Hakuna yoyote anaweza kusimama katika dunia ainue mikono yake aseme mimi siyafanya dhambi. Tulikuwa wenye dhambi, ni kwa neema yake Bwana ndiyo tumesamehewa dhambi na tukaoshwa dhambi, na Bwana tukapewa yule ambaye atatufundisha kujua dhambi. Naye ni nani? Mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Huyu Roho wa Bwana ndiye anatufundisha hii ni dhambi, usitende. Ukienda kufikiria kuiba na kuambia wacha. Ukienda kutamani vitu vya wenyewe, kwa sababu Paulo anasema hapo mbeleni tulikuwa tumejawa na tamaa. Ukiona mtu anapita mchana anapita, unaangalia hivi unasema haya, haka ni kazuri. Ukiona kijana anapita mchana, haya, huyu ni mzuri sana, huyu kijana anaonekana handsome. Ukiona ng'ombe ya wenyewe iko kubwa namna hii, unasema haya, hii mwenyewe anasiba. Hiyo tamaa zote. Ukiona nyumba ya wenyewe unaanza kusema aya, iko kama ningepa. Ukiona kitu gari ya wenyewe unaanza kutamani. Hii ndio Paulo anasema Roho wa Bwana amekuwa mwalimu wetu wa kutufundisha Tusiwe watu wa kutamani vitu vya wenyewe, tuwe watu wa kuomba vitu vyetu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ni kwa neema. Hakuna mtu anaweza kusimama aseme yeye mwenyewe ndiye anatenda hayo mambo, lakini kupitia neema yake Mungu, kupitia huruma wa Mungu, si hata ya vile tulikuwa wazuri, tulikuwa wabaya sana, lakini tumebadilishwa siku ya leo na Mungu kwa sababu ya upendo wake Mungu. Haleluya. Asubuhi ya leo, wewe ambaye unanitazama, siku ya leo, wewe ambaye unanitazama, angalia nyuma uone tabia zako na mienendo yako ilikuwaje. Hapo nyumbani wewe ulikuwa unaenda namna gani? Ni mambo gani ulikuwa ukitenda? Na vile ulivyo siku ya leo si upendo wako, ni Mungu. Na wewe ambaye umeokoka, ukiona yule ambaye hajaokoka, wacha kumcheka, chukua nafasi ya kumwombea Mungu ili Mungu aweze kumbadilisha. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba siku ile ambayo ilifika ndiyo siku ya leo ambaye watu hawataki kuambiwa kabisa. Kanisani kuna kanisa ingine hata mtu hawezi kugusa dhambi, hata wale watapotea ndio wanatoa fungu la kumi. Ukiwa wewe unafanya dhambi na uko kwa hii kanisa, hata wewe ndio unashikilia kanisa isianguke. Hebu kama wewe ndio Yesu ianguke leo, toka na uende kama utabadilisha tabia zako. Ni lazima mtu abadilike, mali yale anatoa aweze kupata baraka. Huwezi kuwa uyaungana na Mungu na unatoa mali yako kanisani unafikiria yatakutetea. Mali yako yatakutetea wakati wewe mwenyewe umeungana na Mungu, wakati uko na usikamano na Mungu. Ndiye atakutazama akiwa mbinguni, kama vile aliona Kornelio na akasema ya kwamba Kornelio, kupeana kwako na huruma yako na maombi yako yamefika, hata kama ni wewe ni wa kitaifa. Uokovu uko kwa nyumba yako siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Wokovu uko ndani ya nyumba yako siku ya leo kwa sababu ya upendo ulio ndani yako. Na wakati Petro alikuwa anateremuka kule, akiwa anateremuka, Kornelio aliita watu wa nyumba yake na watu majirani, akawaambia njooni, kuna mgeni. Na wengi walimuona Yesu kupitia huyu Kornelio. Siku ya leo, msikilizaji wangu, siku ya leo, mtazamaji wangu, ninakuomba wajirani wako waone Kristo kupitia wema wako. Wale ambaye mnatembea nao, wale ambaye mnafanya kazi nao, wacha waone Yesu kupitia vile wewe ulivyo, kwa sababu wale ambao wanajua Kristo hawana fitina kwa kazi, hawana mashtaka kwa kazi, hawana fitina, kwa sababu Biblia inasema ile fitina tulikuwa nayo tuliondolewa na Kristo. Sasa sisi tumekuwa viumbe wapya, viumbe wale ambaye wanatambua Yesu, viumbe wale ambaye wanatambua wema wa Mungu, viumbe wale ambaye wako na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kufundisha mtu. Kwa sababu kama una Roho wa Bwana huwezi kusema utajua kitu, hautajua chochote kwa sababu una mwalimu. Huyu Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu, ndio atatembea na wewe. Ukienda kwa dhambi anakuambia rudi, wacha kutenda dhambi, wewe umeokoka. Anakukumbusha mambo wakati umesahau. Usiku mzima anakulinda, asubuhi unaamuka, Roho wa Bwana anatembea na yeye. Na ndio Biblia inasema ya kwamba katika Kutoka ya kwamba 23:20 ya kwamba sisi tusitie Roho wa Bwana kisirani, tutembee na yeye, kwa sababu akiwa mbele yetu atatufikisha mahali ambapo tumeandaliwa. Praise the name of Jesus. Tunapoangalia mstari moja huu wa mwisho ni katika Timotheo ya 3:15. Timotheo ya 3:16. Hebu tusikie. Ni Timotheo 2 Timothy 3. 2 Timothy 3:16. Inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Haleluya. Kila andiko la Mungu limejaa pumzi yenye kuonya watu Na yenye kufundisha watu. Kama hakuna maandiko, siku ya leo hatungepata la kusema, kwa sababu maonyo tungetoa wapi? Kama hakuna maandiko, hakuna hata sheria ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna maandiko, nchi haiwezi kuwa na sheria yake. Kwa hivyo kila mtu atakaa vile anataka. Na ndio kuko na maandiko haya ya Bwana ili yatufundishe, ili haya maandiko yawe neno ambalo litakuongoza na ni neno la Mungu la kukuonya na ya kukutenda na kukutenganisha na dhambi ya dunia. Bila haya hakuna mahali unaenda. Kama wewe usomi Biblia, kama wewe usikizi neno la Mungu, hauwezi ukasema kuna mahali utaenda na hakuna mahali utafika. Hii ndio neno la Mungu ambalo linatusaidia kila siku. Kwa hivyo msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, siku ya leo ndugu yetu Paulo amesema tulikuwa wenye dhambi lakini tukabadilishwa. Tulikuwa wabaya na tukaoshwa dhambi zetu. Tulikuwa tumechaliwa kwa uchafu lakini tukazaliwa mara ya pili. Na sasa katika kitabu ya Titus tumesikia ya kwamba tutapewa Roho wa Bwana ambaye atakuwa mwalimu wetu. Wewe ambaye unaangalia na ama wewe unanisikiza asubuhi ya leo, Bwana yuko tayari kuya katika maisha yako kubadilisha tabia zako na mienendo yako ili uweze kutembea na huyu Yesu. Kwa sababu huwezi kusema unajua mwili wa mwanadamu ambaye uko na nyama hauwezi ukashinda dhambi, kwa sababu dhambi itashindwa tu na neno la Mungu. Na ndio unaona Yesu alikuwa ameambia Shetani kumeandikwa, na hakuwa na shughuli, hakuwa anaongeongea na mapepo. Yeye mwenyewe hakuwa anaongelesha mapepo, kwa sababu mapepo alikuwa amewajua tangu zamani. Hakuna maana ya kutayataya kila wakati. Sisi tunasema ya kwamba ukitaka kufuata Mungu, amua na umfuate na mwili wako na mawazo yako na mali yako na familia yako, na Mungu atasindi kuwa pamoja na wewe. Tuombe asubuhi ya leo na Mungu akubadilishe, na ninajua utabadilika. Na wewe ambaye umebadilika, usisahau Roho wa Bwana atakuongoza kila siku, na ukisikia akisema kitu kubali. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba asubuhi ya leo, Baba yetu ukiwa mbinguni, usikie maombi yetu, kwa sababu Biblia inasema Paulo alimwambia Timotheo ya kwamba Baba, kuna siku itafikia watu wakatae neno la ukweli, wajitafutie walimu wao makundi makundi, ili aweze kuwafundisha yale ambayo wanataka. Na ndiyo Baba tumesema kanisani hatuwezi kuhubiri injili ya kutoa na kubarikiwa, kujenga manyumba makubwa na kununua magari, tusahau na ufalme wa Mungu. Sisi Bwana tutahubiri watu waachane na dhambi zao, Baba, warundi katika utukufu wako ili waweze kubarikiwa, Mungu wetu, na wapate baraka itokao kwako, kwa sababu hiyo baraka ndio itaishi milele, ndio itafuata uzazi wao, ndio itafuata vizazi ambaye watakuya nyuma ya huyo ametenda mema, kama vile Bwana twakulia Mungu matendo ya Ibrahimu. Baba, utiifu wa Ibrahimu siku ya leo ndio umetufanya kuwa wenye haki, na Yesu Kristo akazaliwa Bwana na akaya akaturudisha kwa shamba ambaye tulikuwa tumefukuzwa, tukawa tutagawa Bwana urithi wa mbinguni pamoja naye. Baba, siku ya leo wale ambao wakujui wamesikiza injili hii, wale ambaye Bwana wako kanisani wakiwa ndabudila, Baba wabadilishe sasa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wale ambaye hawana moto wala baridi watatupwa chini na watatemwa. Bwana usituteme. Wale ambaye wako kanisani Baba, siku ya leo waamue kufuata wewe, wasiwe watu wa miguu mbili, wasiwe wanakanyanga kanisa na nje, bali Baba wakanyange ndani, na Bwana utembee na wao. Na nimewaombea wote, na Baba ninajua ya kwamba safari tutaenda na tutafika tukiwa salama, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Mungu awabariki.